Hiki ni kikao cha Kalonga. Katika kikao cha Kalonga leo niko na mwenzangu Yahya Njenge ambao tutajadili kwa undani zaidi, lakini kubwa zaidi tunaangazia maandalizi ya ligi kuu yetu ambayo itakiwa tarehe 23 yanaanza, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba kidogo ya CAF pamoja imekuwa kidogo imesogezwa mbele, lakini tutaangalia shida ni nini.
Tukianza na ishu ya ratiba ya ligi kwa Tanzania na ratiba ya michuano ya kimataifa, mimi naweza kusema watu wa kwanza kabisa wa kuwalaumu ni CAF, kwa sababu wao wametoa ratiba. Kwanza imekuwa ni ratiba ambayo imewahi tofauti na mara zote. Unajua mara nyingi michuano hii ya kimataifa na huwa inapendeza zaidi iwe inaanza katika nyakati ambazo at least timu za ligi kuu, ligi zozote zile duniani, angalau basi ile ligi ichezwe kwa walau michezo mitatu minne, halafu baada ya hapo ndo hii michezo ya kimataifa ifuate. Lakini mara hii naona mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Kweli kuna mabadiliko ambayo tunafahamu ilikuwa michuano inatakiwa ianze mapema ili kuhakikisha pia wanakwenda sambamba na ratiba hizi nyingine za ligi na zinaisha pamoja, lakini naona kidogo utaratibu kama hauko sawa. Na umezungumza issue ya mawasiliano, hiyo pia ndio inanipa mashaka zaidi kwamba najiuliza TFF hawakuwa wanajua ni lini michuano ya CAF inaanza ili wao waweze kuweka ratiba yao sawa, au CAF kwa nini hawakuwaambia wahusika kwamba bwana, siku fulani sisi ndio exactly michuano yetu itaanza, kwa hiyo ratiba zenu mnavyopanga hakikisheni tarehe hizi mnaziweka wazi kidogo, ili mradi tusitengeneze mgongano. Kuna shida katika eneo hilo ukiangalia wazi wazi, na inanisikitisha zaidi kwa CAF. Ndio maana nilianza kuwalaumu zaidi CAF kabla ya TFF, kwa sababu wao mbaya zaidi ukifuatilia kulikuwa kuna michuano ya AFCON ambayo imemalizika mwezi Julai, Juni hadi Julai, michuano ilichukua muda wa karibu mwezi mzima. Unaona ni michuano ile ni michuano ambayo iko chini ya CAF. Michuano ile inamalizika mwezi Julai, wachezaji wanaotumika na vilabu, wachezaji wanaotumika na timu za taifa ni wale wale. Mwisho wa siku CAF hawakuwapa tena vilabu muda wa kutosha wa kufanya vitu vingine vya maandalizi. Unarudi tena haraka haraka unaleta michuano ya CAF, ratiba tena inakuwa hadharani, hii michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona wao kidogo wamekuwa wanazibana zaidi klabu. Tena jumlisha hapo hapo ujue Kalonga, mwaka unaofuata kuna michuano ya CHAN itachezwa mwaka 2020.
Kwa hiyo kwa hili hapa ili TFF wananawa, kwa hili wamenawa.
Kuna kubanwa bana sana. Kwenye hili TFF mimi nawapunguzia mzigo wa lawama. Mzigo mkubwa unapaswa kwenda zaidi kwa CAF kabla hata ya TFF, kwa sababu wao ndio ambao wameonekana zaidi kutolea macho michuano yao, ambayo pia wamekuwa hawazingatii kwamba wanachama wao pia wana mambo yao ambao wanayafanya ndani. Wao wamekuwa hilo kusema ukweli hawajazingatia sana. Kwa hiyo mimi CAF kwanza, halafu TFF baadaye. Mawasiliano hapa tatizo lilikuwa ni nini? Kwa nini CAF waweke ratiba ambayo inafanana na huku? Na kama labda kama TFF walikuwa na taarifa kwamba michuano itaanza tarehe hii, kwa nini wao walitoa ratiba ambayo inaonyesha tarehe ile ina mashindano? Kwa hiyo kuna tatizo mahala, na nadhani kuna kila sababu ya kuweka vizuri mawasiliano baina ya hizi taasisi mbili kubwa, haswa CAF iwe inawapa taarifa wanachama wake kwa wakati kabla ya kufanya maamuzi ya kupanga ratiba.
Mzimu bado unaendelea kuitafuna soka letu la Afrika. Lakini Njenge, tunaangalia zaidi katika ligi kuu. Ligi kuu ndio inaanza. Maandalizi unaoneje kwa vilabu vyetu?
Ukitazama kuna vilabu ambavyo vimejiandaa vizuri kwa uchache. Ukitazama hizi timu ambazo tumezoea kuziona zikifanya vizuri kwenye ligi yetu zimeonekana kuwa na maandalizi ya angalau wamepata muda kidogo wa kujiandaa. Tazama Simba namna ambavyo walienda kuweka kambi nje ya Tanzania wakarudi, bado ni timu ambayo inaonekana imepata angalau wiki 4-5 hivi za kuwa pamoja kutengeneza muunganiko wa timu yao. Lakini ukitazama pia Azam, wao nadhani pia walipata nafasi nzuri, pia walitumia michuano ile ya CECAFA ikawa kama ni sehemu ya pre-season kwao, walipata nafasi nzuri ya kujiandaa. Young Africans japokuwa bado ni timu ambayo haijaonyesha impact ya maandalizi yake, lakini nayo hatuwezi kuibeza. Kuna maandalizi ambayo yamefanywa kwa maana ya kambi tumeona kambi yao namna ilivyofanywa. Waliweka kambi Morogoro, wakapata michezo kadhaa ya kirafiki, wakarudi Dar es Salaam. Baada ya muda tunaona walikwenda Zanzibar wakacheza michezo kadhaa. Sasa hivi wako kaskazini mwa Tanzania huko kwa ajili ya michezo kadhaa. Kwa hiyo utaona ni timu ambayo nao pia maandalizi yake yameeleweka, lakini changamoto ambayo naiona bado inaweza ikawa ni ligi ambayo iko vile vile, kwa maana ni farasi wachache ndio ambao wataonekana wanakimbizana, lakini wengine watakuwa wameachwa mbali ukitazama kwa namna ambavyo maandalizi yanavyokwenda kwa vilabu vingine.
Tunaangazia swala zima maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara ambao wameanza, na vile vile kidogo taarifa kuhusiana na mawasiliano kati ya CAF pamoja na Na TFF kidogo imekuwa mvutano. Jini naona limekuwa ratiba zao zimekuwa zikiingiliana. Tunaona vilabu vyetu hivi kati ya Simba tunaangazia Yanga, tunaangazia KMC pamoja na Azam. Lakini Yanga wanaenda kuifata Township Rollers Botswana, na tukiangazia hapa waliweza kutoa sare. Vipi, kuna mabadiliko yote ambayo unaona Yanga wanaweza akatoa mwanga wote?
Bado kuna mazingira magumu binafsi nayaona kwa Yanga, kwa sababu kwanza kabisa Yanga kiukweli ukiachilia mbali msimu huu, mara nyingi miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawavuruga kwenye hii michuano ya kimataifa ni kutofanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Mara nyingi Yanga wamekuwa ni timu ambayo haina rekodi njema sana wanavyocheza nyumbani, wanavyokutana na hizi timu kutoka nje ya Tanzania. Sasa utaona sare ya bao 1-1 ambayo wameipata nyumbani sio mtaji mzuri kusema ukweli wa kwenda nao ugenini kwa Township Rollers ambayo kimsingi wana rekodi tayari ya kuiondosha Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa. Sasa sioni kama wana nafasi nzuri sana ya kufanya vyema, na hasa ukitazama, umezungumza michezo yao miwili ya kirafiki ya hivi karibuni, ni michezo ambayo bado binafsi sioni kama ni kipimo kizuri sana kwao, kwa sababu wamecheza katika mazingira ambayo miundombinu ni sio rafiki sana. Huoni mpangilio wote wa kiuchezaji kutokana na viwanja ambavyo vilikuwa vikitumika. Kwa hiyo haitupi picha halisi ya ubora wa timu yao. Lakini kwa kutazama kilichotokea kwenye mechi ya kwanza na nini wataenda kufanya ugenini, changamoto ambayo niliona walikuwa wana shida kubwa kwenye kesi ya muunganiko. Yanga ni timu ambayo ilikuwa inaonekana haikuwa na muunganiko mzuri sana kwenye ile mechi ya kwanza, na haswa ikichagizwa na kuwepo kwa idadi kubwa ya wachezaji ambao ni wageni. Naona kuna mahala Mwinyi Zahera pamoja na benchi lake la ufundi nao wanapaswa kukosolewa, kwa maana wanapaswa pamoja na kwamba wao ni wataalamu tunawaheshimu, lakini kwa mitazamo yetu ya kawaida tuna haki pia ya kuwakosoa, kwa sababu utaona kwamba Yanga ina idadi kubwa ya wachezaji wapya. Kimsingi alipaswa Mwinyi Zahera kutoa kipaumbele sana kwa wachezaji ambao walikuwa pamoja na timu tangu msimu uliopita. Halafu wachezaji wapya wakawa wanaingia kwenye mifumo na kwenye kikosi taratibu. Lakini
Yeye alisema yeye yuko tayari kubeba lawama zote ambazo zitaendelea kama Yanga haitafanya vizuri. Kwa hiyo unaona hii tafsiri kwamba namna anavyoendelea kufanya hivi kwamba tayari kwamba lawama anaanza kuzipokea.
Kwa walimu wengi ambao ni wenye taaluma walio vizuri, walioiva kama Mwinyi Zahera, hizo ni kauli za kishujaa ambazo huwa wanazitoa pale ambapo timu kuna dalili zozote za kutofanya vizuri. Walimu wengi ambao huwa wanaelewa kazi yao effective huwa wanakubali kwamba bwana, lolote bali litakalojitokeza kwa timu mimi ni responsible. Imekuwa kama ni kanuni kwenye football kwa walimu wa soka. Lakini mimi bado naona kwamba Mwinyi alipaswa zaidi kutoa kipaumbele kwa wachezaji ambao walikuwa na timu tangu msimu uliopita. Angalia namna ambavyo timu inaanza kwenye mechi labda ile ya Township Rollers, kuanzia nafasi ya goalkeeping, una goalkeeper ambaye ni mpya ndani ya timu. Kwenye safu ya ulinzi, hasa pale kwenye moyo wa ulinzi eneo la katikati, una walinzi wawili ambao wote ni wapya, hakuna ambaye ulikuwa naye msimu uliopita. Unategemea nini katika mazingira ya namna hii? Ni lazima kuwe na changamoto sana sana. Yani labda itokee iwe bahati sana kupata wachezaji ambao haraka watakopi mazingira ya timu ambayo wamekwenda. Kwenye midfield una wachezaji wengi wapya. Katika safu ya ushambuliaji wapo akina Sibomana ambao ni wachezaji wapya wanaingia kikosini. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo mabadiliko makubwa ambayo wameyafanya kwa haraka yamewagharimu katika mechi ya kwanza, na binafsi sitarajii kwamba kuna kubwa watakwenda kulifanya kwenye mechi ya pili.
Simba wao wanacheza Jumapili dhidi ya UD Songo kutoka Msumbiji. Nini tutarajie baada ya kutoka kule wametoa sare na baada hapa kuweza kuifunga katika ngao ya jamii, kuifunga Azam. Namna hii hizi mechi ushindi waliopata Simba, hii inatoa mwanga gani dhidi ya wapinzani wao UD Songo wanaocheza Jumapili?
Simba nafasi yao sio mbaya kusema ukweli. Wametoka sare isiyo na magoli ugenini, maana yake wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote utawapeleka mbele, lakini sare ya magoli haiwezi kuwasaidia kwa wao, watakuwa wanatoka kwenye michuano. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sio mazingira rafiki sana, lakini bado sio kitu kibaya walichokifanya ugenini. Wamepata matokeo ambayo hayakuwa mabaya. Ila jambo ambalo nadhani wanapaswa Simba kujifunza na kuliangalia kwenye mechi dhidi ya Azam, walifunga magoli 4 lakini wakaruhusu magoli 2.
Wanavyokwenda kucheza na UD Songo ni aina ya mechi ambayo kimsingi Simba wanatakiwa kuwa makini sana kwenye eneo la ulinzi. Sina shaka na Simba kwenye safu yao ya ushambuliaji kwenye kesi ya kufunga magoli. Tuliona tangu msimu uliopita maisha yao yalivyokuwa hasa katika uwanja wa Taifa na hata katika hii mechi dhidi ya Azam msimu huu wametoa taswira ambayo ni chanya sana kwenye kesi ya wao kuzifumania nyavu. Wana uwezo wa kupata magoli ambayo wanayahitaji. Lakini changamoto ni namna gani watawazuia UD Songo wasiweze kufunga goli. Kwa kilichoonekana kwenye mechi ya kule Msumbiji, jamaa walitengeneza nafasi kadhaa ambazo kimsingi hawakuwa makini tu katika matumizi ya zile nafasi. Kwa maana Simba hawakuwa na ubora sana kwenye safu ya ulinzi. Makosa yalionekana lakini walishindwa kuyatumia wapinzani wao. Sasa inanipa mashaka kwamba watakapokuja nyumbani ni namna gani mwalimu atau-approach mchezo. Kama atakuja kwa ataamua kabisa kujilipua tu aende ashambulie timu ipate magoli, kwa upande fulani sioni kama inaweza ikawa ni utaratibu salama sana, kwa sababu wale jamaa ni wana watu hatari sana kuanzia kwenye eneo la kiungo kuelekea katika safu yao ya ushambuliaji. Wana watu threat sana, wana watu ambao wanafanya sana majaribio ya mbali, kitu ambacho ni hatari kusema ukweli kama tutaamua ama kama Simba itaamua kutoka na kwenda kujilipua tu moja kwa moja katika hii mechi. Kwa hiyo wao naona nafasi yao ipo, sio nafasi mbaya, wana nafasi ya kufanya kitu, lakini kama mwalimu ataamua kufanyia kazi mapungufu machache katika safu ya ulinzi inaweza ikawasaidia zaidi.